Mimi naitwa Neli Sylvester aka Neli Simba. Naipenda sana Simba kutoka moyoni, ila pia matokeo yamenigusa, ila kinachosikitisha pia ni kutokana na hii hali inayoendelea. Kila game ya Simba tunapigwa mabomu. Sisi tuna shida gani blaza? Hatuwezi kwenda hivyo blaza. Kama wanakuwa wamepangia mechi, kama wanakuwa wamepangia timu nyingine ichukue ubingwa, watuambie, au sio? Sisi tunaumia akili, unakuta tunatoa pesa zetu, au sio? Unakuja kulipia game na haribu muda wangu, na haribu kazi zangu, nakuja kulipia mpira, alafu inafika any time tunapigwa mabomu blaza, inakuwa ni ngumu sana, tunakuwa hatupendi, tunaumia nafsi. Mambo ya mpira ni matokeo. Tumecheza, tumepata draw, ni matokeo ambayo yako fair kabisa, si ndio? Ni matokeo ambayo yako fair. Siwezi kulaumu wachezaji wangu, siwezi kulaumu wachezaji wa Pamba, si ndio? Siwezi kumlaumu pia mwamuzi, japo mwamuzi ana makosa yake madogo madogo, lakini siwezi kumlaumu kwa sababu ni matokeo ya mpira. Ila sasa blaza, kama ikiingia kwenye ishu ya mpira, basi polisi watuachie mpira sasa. Itakiwi polisi kwamba unakuwa unatusimamia polisi unakuja kupiga mabomu watu. Hiyo biashara ni ngumu. Kuna dada mmoja hapo kazimia. Sasa yule dada kazimia kwamba sasa anaishije sasa? Amekuja kuangalia mpira from nowhere, afu leo anazimia. Inakuwa ni maisha hayo blaza. Hatuwezi kwenda hivyo blaza.
Jina naitwa Kingi Jeremia Rutala maarufu Ngosha, mwanachama wa Simba Sports Club ndani ya miaka 35. Kinachonishangaza, mpira sasa umekuwa ukiandaliwa kabla ya kucheza. Tunapokwenda sijajua kwamba sasa tunaelekea wapi nchi hii. Tumekuwa tukiona matukio ya mpira zinafanyika faulo, lakini refa anapeta tu. Zinafanyika faulo, refa anapeta, mtu anashika wazi, refa anapeta. Cha mwisho kilichonisikitisha ni kwamba wachezaji wako ndani ya uwanja, yanapigwa mabomu, ni kosa. Sasa tunataka tujue chama cha mpira kinapokwenda ni wapi, kimeamulisha sheria za kupiga mabomu au nini kinachotokea? Nyinyi waandishi wa habari, ninawaomba nyinyi waandishi wa habari sasa mtusemee kwamba mpira wa Tanzania tunakwenda kuwaogopesha watu wanaotoka nje, hawawezi kuja kucheza kwa sababu mechi inapoisha mnapigwa mabomu. Tunaelekea wapi? Naomba waandishi wa habari sasa mtusemee kwenye hili, na ndio maana ligi yetu unafikiri mwaka huu inaenda ikashuka. Ndio maana sasa tunapeleka vilabu vitatu badala ya vinne kwa sababu ya matukio ya kubeba beba.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.